Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatwenda kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Mwijaku pamoja na dadake Hamisa Mobetto. Kama tunavyojua Hamisa sasa hivi anatamba na kibao chake au ngoma yake ambayo inaitwa Ex Wangu ambayo ameweza kuachia jana akiwa ameshirikisha msanii anaitwa Senator. Ngoma mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana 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 sana. Nimetoka kuangalia bado iko nafasi ya pili, iko namba 2 on trending YouTube. Kwa hiyo iko vizuri, yani naweza kusema kwamba imepokelewa vizuri sana na watu wengi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku ameweza kuposti clip ambayo jana alikuwa pale Clouds na kuja kusema kwamba ameposti na Hamisa akiwa anacheza pale anadengua dengua pale vitu kama vile anaonyesha mauo vitu kama hivyo nini, na kuja kusema kwamba ila tuache masiara, dada yangu Hamisa Mobetto ni mzuri jamani. Tazama kashepu hako, anemiliki ex wangu ni nani jamani? Akasema Hamisa ni moto. Akasema ila tuache masiara, dada yangu Hamisa Mobetto ni mzuri jamani, tazama kashepu hako, anemiliki ex wangu ni nani? Umeona kwamba dada yake ni mzuri sana, ana wuo ji vitu kama vile kaumbika, kwa anamsifia dada yake. Sasa watu wanamwambia Mwijaku, Watanzania tunagiza tabia zako, tunamsifia madada zetu. Kwa nini unamsifia dada yako au unamhitaji na wewe? Maana nyinyi hamueleweki siku hizi. Unakuta sio dada yako wa damu, unakuta tunazunguka zunguka dada dada, kumbe unamhitaji. Umeona? Sasa baada ya kumsifia hivyo Mwijaku, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Hapo sema kwamba sawa, ila ndo ajibinue jamani, ili kuonyesha kwamba analo du, anakera. Wasema kwamba kwani lazima kila mtu aimbe Tanzania? Huyu mdada hajui kuimba, bora akaacha. Na wasema kwamba kigodoro hicho nakiona. Wasema kwamba kajedidi kaka, hiyo shepu sio halali yake aliopewa na Allah, huyo kashaedit tayari jamani. Wasema kwamba wangeendelea na mazoezi kwanza, wangetoa kitu kizuri mno, lakini sio kukurupuka ili tu nawe kujionyesha kwamba ni msanii wakati huwezi. Wasema kwamba huyu bibi vipi na maski, na hilo maski lake. Wasema kwamba ila kucheza hajui, uzuri anao. Wasema kwamba atafute kazi ya kufanya, mziki hajui kabisa, yani ni sifuri, yani o, yani mduala. Wasema kwamba bora aendelee tu eti kudanga. Wasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu mtindo tofauti tofauti, njoo kwenye peji yangu. Wasema kwamba kumbe hata sio kigodoro, mbona linatikisika hivyo jamani, kumbe analo la kwake OG. Wasema kwamba ndo unachojua siku hizi. Wasema kwamba sasa sauti yake sasa jamani, du, anajua kucheza lakini sauti yake hapana, naikataa. Wasema kwamba nyimbo zingine za kujivunia, za kujivunjia mayai ya uzazi, yani nicheze hivyo alafu nije niharibu kizazi changu. Nasema kwamba kaongeza trako, mbona asili limekuwa kubwa hivyo. Wasema kwamba anajibinua bana, ha hadi na kera. Wasema kwamba unataka kumfanyeje sasa, mbona msifie hivyo Mwijaku? Nasema kwamba ila aachane na kuimba tu, maana kuimba hawezi, anakosea sana. Wasema kwamba kwa hiyo yanakuchanganya matrako au manini, mbona tukuelewi? Akasema kwamba Mobetto ni habari yao mjini, sasa hivi ana trend yeye peke yake, wengine wote kushne. Anasema kwamba huyu mdangaji mziki hawezi, aache tu. Anasema kwamba imepenya hiyo. Wanasema kwamba kazuri jamani, da hadi imekapenda bure, japokuwa mimi ni mdada. Wanasema kwamba unabaki kusifia wakati Chibu anatoka naye. Wanasema kwamba kweli ukiwa hauna mpunga wazuri wote watakuwa dada zako. Leo hii Mwijaku unamuita Hamisa ni dada toka lini? Kwa sababu huna pesa ya kummiliki ndio maana unaamua kumuita dada. Wanasema kwamba ukiliona jina langu unajua kabisa mimi nahusika na nini. Sasa fanya kunifollow matangazo. Unasema kwamba sio kigodoro hicho, maana kinatingishika, cause kigodoro kipo kama zege, wajue hilo. Hilo ni WOWOW OG kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba wewe kazi, anasema wewe kazi yako ilikuwa ni kurekodi makalio tu ndio kicho kupeleka hapo Clouds. Wanasema kwamba acha kumtamani dadako, ili shape acha tuliongelee sisi mashemeji zako, na wewe kaa pembeni, mimi na Diamond ndio tutakao tuliongelee wowowo la dadako. Wanasema kwamba wewe endelea kusifia Mondi, anajipigia anytime akimhitaji hata sasa hivi. Wanasema kwamba Mwijaku nipe namba zake, kuna mziki nataka nitoe naye chap chap mara moja. Wanasema kwamba trako gumu anazidiwa kutingisha na madansa wake, uwi mazito.
Wanasema kwamba Hamisa anajitahidi sana ila anatakiwa afundishwe vizuri kuandika nyimbo my dear. Hamisa Mobetto kwenda na vina kwenda na beat pia. Wanasema kwamba we are people who said her was fake. Hamisa, I'm so proud of you. Kwamba kuna watu wanasema kwamba wowo lake ni fake na sio OG. Wanasema kwamba Tanzania nzima mimi ndo mwanaume mwenyewe. Okay, wanasema kwamba huyu anasemaje? Huyu anasema kwamba jiji limechangamka sasa hivi, mambo ni moto. Anasema kwamba kazi iendelee, Hamisa mitano tena. Huyu mwingine anasema kwamba wanangu wa Simba, matangazo mambo ya mpira. Anasema kwamba wanangu, hii ni peace kali jamani, huyu mtoto ni wa moto. Wanasema kwani hujui ni mali ya Diamond Platnumz, pambana na menina wako. Umeona, kwa hiyo watu wengi sana hapo wanaendelea kumsifia mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuonekana yuko vizuri na ile shape lake ni OG, tofauti na watu jinsi wanavyodai kwamba anavaa kigodoro, wengine mara si inakuwaje kwaje. Mwijaku anakuambia kwamba dada yangu kiukweli ukimwangalia kwa haraka haraka katimia, yuko vizuri, kapendeza sana sana sana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba of course kabarikiwa, yuko vizuri. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba hapo kwenye shepu ni makini sana, yuko vizuri. Anasema kwamba kavaa kigodoro kabisa kinaonekana. Anasema kwamba huyo bado hajampata mkunaji kabisa OG aise. Anasema kwamba mbona leo hips hana au kaacha home. Anasema kwamba kiuno kigumu du. Anasema kwamba Mungu amjalie huyu dada Hamisa Mobetto azidi kufanikiwa zaidi na zaidi, tarabu tarabi takbal dua. Wanasema kwamba anakiuno kama chako Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku ana kiuno kama cha dadake. Haya bana, wanasema kwamba alafu kuna kigodoro kinasema, kuna kidogo kinasema Hamisa anavaa kigodoro nyakoli nyake. Si ni Kijaluo si ni nini? Shepu au kigodoro, mbona sielewi. Yasema hivi wewe utaacha lini uchawa wa kipuuzi kama huo? Wasema kwamba kila kitu cha dukani kasoro. Asema sawa, ila hajui kuimba dada yako. Anasema kwamba hivi ukitaka kumtongoza Hamisa Mobetto akukubalie unatumia muda gani na njia gani? Maana du na papana hapa hivi natamani kumwambia chochote lakini sina kosa mbinu za kumwingilia. Anasema kwamba acha kumpa sifa isiyomhusu wakati wewe unajua hicho ni choo tu, ila Malinda ndo shida sasa. Wanasema kwamba nyie amkeni dada na yeye kapata trako, mambo ni moto. Wanasema kwamba kuimba zilo kucheza zilo sasa na Tanzania fani kuimba tu jamani, ebo watupumzishe, tumechoka na nyimbo za ovyo ovyo. Anasema kwamba Rosalie kapita nalo hilo trako nalo limezidi kuwa mdebwedebwe, limeishiwa kabisa. Eti kwamba kumbe Rick Ross kapita nalo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.